Katika kuadhimisha miaka 40 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo kilele chake kitakuwa Februari 5 mwaka huu, wanachama wa chama hicho katika kata ya Tabata Kimanga, manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam, wameanza kuadhimisha kwa kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ya kijamii ikiwemo ya vituo vya afya, masoko pamoja na vituo vya mabasi. Tupate taarifa zaidi.
Wakizungumza na Channel 10, viongozi hao wa CCM wamesema pamoja na CCM kuongoza dola, lakini pia imekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha shughuli za kijamii ikiwemo usafi ili kupambana maradhi yanayotokana na uchafu ikiwemo kipindupindu.
Katika kuelekea maadhimisho ya miaka 40 ya kuzaliwa kwa chama, tumesema twende tukafanye usafi kama shughuli ya kijamii kwa chama kwenda katika jamii.
Kwa kweli ndugu mtangazaji, zoezi hili kwetu sisi si la kuadhimisha tu miaka 40, itakuwa ni la kudumu kwa kuonyesha kwamba kata hii ya Kimanga wale ambao tumewapa dhamana Chadema wameshindwa.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Sokoine Bi Sofia Chaurembo akizungumzia zoezi hilo amesema licha ya zoezi hilo kufanyika kila mwisho wa wiki, bado uchafu umekuwa ukiongezeka kila siku kutokana na shughuli za kibinadamu, lakini pia akaiomba manispaa kuzibua mtaro mkubwa katika kituo cha mabasi cha Kimanga ambao umeziba na kusababisha kutuama kwa maji machafu na uchafu katika eneo hilo.
Hii mitaro kwa bahati mbaya sana wakandarasi walioingia sasa walikuwa bado hawajaanza kazi rasmi, kwa sababu kama unavyoona sasa hivi mimi mwenyewe na wananchi wangu huwa tunafanya usafi mara kwa mara, lakini kutokana kwa sababu niko stand na eneo la stand kama unavyojua watu wengi.
Maeneo mengine yaliyofanyiwa usafi ni pamoja na mitaro iliyopo eneo la Tabata Kisiwani. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.